Nimelala muda mbaya sana.
Vipi mpira?
Ah, sana sana. Madrid kala saba. Alafu kacheza na mabwege tu aisee.
Kacheza na nani?
Kacheza na watoto wamoja si Torino wale kutoka Italy wale. Saba kala. Hazard yupo, nani yule nani Ramos yupo, Marcelo sasa hivi ndio shacha. Hazard ana kitambi. Na Madrid Ronaldo kaiharibu sana Madrid.
Sema mwanangu, nikuulize kitu kimoja. Unajua mwanangu, mimi mshikaji wangu sana wewe. Si unajua mimi nakuwa na mademu mashemeji zako unawajua.
Ah, hiyo swala sasa. Yaani katika maswala ambayo mimi unajua mimi nina mambo mengi. Ah we.
Sasa wewe una mambo mengi, mambo mengi.
Mi sikiliza bana, hebu sikiliza bana.
Hauna mambo wewe yani. Ah, niambie.
Mimi yani michakato imekuwa mingi mingi, afu mimi naweza kupiga mishe zote lakini mishe moja tu.
Mishe gani lakini? Sasa utakuwa sasa uniambie mimi mwanzo kuna nini?
Kuchezesha, kuchezesha. Ah, mtihani kila kipaji unajua.
Kuchezesha nini? Kuchezesha nini?
Kumsimamisha mtu afu akuelewe. Kipaji kile.
Ah, kwa mwanangu rafiki yangu.
Mi kuna kipindi walikuwa wananiita kankurushie.
Kankurushie.
Yani kipindi wanawake wamekaa hivi narusha 5,000 tap. Akikiokota narusha 5,000 tap.
Kona jiona ndodono unapendwa nini ako dada deki.
Mimi yani michezo hiyo ishaifanya sana. Ila sikiliza, wewe si uko vizuri?
Ah.
Wewe check bobo yani danki no position.
Kwanza mwenyewe unanionaje kwanza?
Ndio kikuangalia unywele wapo umechomoka mbele unaweza kujua mtoto wa Kiarabu.
Mia mwezi nini? Sasa
Kumbe msengereko.
wenyewe watu wenyewe wanaelewa, sio kina biba, sio kina jeni, watoto kibao mtaani kwangu bwana. Heshima inakuwepo. Sasa sikia wewe mwanangu mtaani kwangu hapa mtaani kwetu hapo unakosaje demu?
Kwa tatizo kukosa wanawake wengi kuliko wanaume.
Ile kuna mademu, kuna kila ila, sio nani nani.
Mimi nakwambia huwezi ukakosa. Tatizo sisi tunaokosa kuchezesha kazi. Sikiliza mwanangu. Fanya kitu.
Niambie.
Kuna mtoto fulani.
Ah, tazama mwanangu, tatizo mwanangu wewe.
White White TV. Kabla hujafika kule kwenu Yombo kule. Anakaa hapa juu juu.
Simjui.
Ukifika kwenye ile down kona ya hapa karibia na kile kiduka cha nani kile cha wakala kile. Kuna yule mtoto mweupe mweupe anakaa pale.
Ah, ndio.
Sasa mimi namuelewa kinoma, afu mwenyewe anajua kama mimi namuelewa, sema jeuri. Yule.
Acha masiara. Sasa sikia.
Mimi nakwambiaje hata baskeli ya ulisi mimi naeka bondi kwa ajili yake.
Sasa ule sikia. Ah, usiwe hivyo sasa.
Wewe yule pale kama unaweza kumchezeshia yule pale yule, mwanangu unakula vingi.
Kweli?
Hi! Yule kama unaweza kabisa yule kama ta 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 ukachezesha, ukasimama forward wewe beki, wewe center wewe kipa, wewe mikamba.
Sasa je. Sasa unamaliza bao la kwanza la ushindi.
Aya. Unafanya masiala nini? Kako simple simple hivi yani.
Sasa sikia basi, sikia nikwambie kitu kimoja. Mambo yasiwe mengi. Yule demo nikimuona baba. Yaani akikuona tu mwenyewe kakupenda na kukumbatia.
Ndio maana nakwambia aya. Rangi ya mtume ile unafikiri yule kama nani? Ile rangi ya mtume.
Sasa mwanangu, tatizo kunyonya usiwaze. Yaani maana
Sasa yule pale ndio unatakiwa wewe uchezeshe kama vipi tuna
nini? Mwanangu tulie mwanangu na bahati. Dada. Mchumba. Nakuja. Yule basi wapi basi mtu. Dada samani.
Ai.
Mambo.
Poa, vipi?
Ah, fresh mzima. Brother, unaitwa nani dadangu? Hapa ni mtaa wa brother na Nigeria, wanapita Nigeria. Safi sana. Unajua hii ndio nyumba yangu na
Hapa.
siku nikakusimamisha hata nikujulia hali, mtoto mzuri, jamani wewe mzuri. Yaani mrembo. Yaani sio hata niseme vipi.
Ah, basi sawa.
Mimi naitwa Muki kama utojali kulijua jina langu. Ila mimi mimi nakaa tunakaa mtaa mmoja sasa mimi nakuwa bize bize.
Sijui nakaa maeneo gani?
Ya bize bize nyingi. Sema kama utojali ningepata namba yako.
Basi chukua hizo hapo namba afu utanicheki baadaye.
Nitakucheki. Hebu uandike itakuwa vizuri. Jamani dada yangu ni mzuri sana. Nimesha kupiga simu saa ngapi? Maana da unajua naogopa bwana. Watu watoto wazuri kama nyie mnamilikiwa na watu, si unajua?
Ah, wewe nipigie kuanzia saa 12 hivi jioni jioni ndo nakuwa na muda kwa sababu asubuhi mpaka jioni hiyo ndo nakuwa niko busy.
Ah, basi sawa. Nisivu nani vile au hata mke wangu. Maana nakupenda kweli.
Wewe sasa utakapoona wewe.
Ah, Haya.
Ah, poa.
Nauli tena pale wewe.
Haya.
Haya. Baadaye.
Poa.
Haya.
Tari. Yule yule. Yule yule.
Baba. Ah, mtoto mbona kaloa?
Ni hatari. Kaloa.
Sasa mwanangu, kumbe afya yangu uko unahangaika siku zote, vipi mtoto mwenyewe anakuelewa. Mtoto mwenyewe kakuelewa ni keni, mwenyewe kaniambia kila kitu. Sema kasema kwa sababu vile anawahi, sijui anaenda wapi sijui.
Kwa hiyo kumbe baridi.
Aya, shamaliza. Mimi si ndo mdai fundi.
Mimi ndo nilikuwa nachelewa.
Wewe ndio uko unachelewa. Mtoto kasema hivi, na ule mwili wake body lake lile kama nani?
Simu yangu nimeweka chaji. Sasa alikuwa kupa namba pale.
Ah, sasa hajanipa namba, nipe namba vipi leo akupe namba kweli? Kasema namba mfuata baba mwenyewe. Pale simu mimi si unajua simu yangu ya Tecno na yeye ana simu yake ya Tecno, sijui ile mpya sijui kapata wapi. Kwa kasaidia kasa msaidie nini kutoa loki. Mchumba.
Mimi namuelewa yule.
Sikia sasa mambo asiwe mengi. Tumie jiwe.
100,000.
100,000.
Hela sio tatizo. Ukizungumza swala la hela, hela mimi nakupa.
Wajinga wako wengi ila sijaona kabila mjinga.
Au umemaanisha nini?
Ah, hamna. Wewe letee mwanangu hiyo laki.
Haya.